Hospitali.
Akakwambiaje?
Wakasema huko, kwa hivyo niende nikatolewe.
Utolewe ndio upimwe ama utolewe ndio ufanye?
Nilienda kupimwa jana Mombasa, lakini bado vipimo havijatoka.
Umekuja na nani?
Nyanyangu.
Nyanya, habari ya nyanya. Unapenda mwanao?
Mm.
Mtoto wa nani wako? Ni mtoto Wa mwanako.
Mtoto wa mwanangu.
Mwanako yuko wapi?
Yuko kazini hapa Kemri.
Kemri. Daktari.
Si daktari.
Sasa unataka uvimbe upotee sasa? Unasoma?
Nilikuwa naenda shule lakini sasa siendi.
Unaenda kazini? Njoo nikuwekelee mkono. Usitoke kabla. Hebu tukupeleke operation. Baba tunampeleka ward afanyie operation. Peleka operation, funike vizuri operation. Acha nimpatie sindano ya kuparalyze ndio akikatwa na malaika asikie uchungu. Baba namdunga sindano ya paralyze. Ndio uvimbe hivi sasa. Ni imani, mambo yote ni imani. Hii yote tunafanya ni imani. Hata wewe ukiamini utafanya kwa jina la Yesu. Sasa hawa hata ukawaita majina hawataitika kwa sababu wamelala, wameingizwa theater ya kiroho. Si watu huingizwa theater wakiwa hawajielewi. Sasa hii ni ya kiroho, wameingizwa hawajielewi. Sasa mbingu zinawashughulikia. Tunaenda kuomba. Jamani, situpe Mungu tukufu. Unaona yule aliyesimama mbele yako ni wale malaika wamekuja kufanya hiyo operation. Sasa ili ujue ya kwamba Mungu ameshakuponya, hata tukimaliza ibada hakutakuwa na kitu. Umeelewa?
Amen.
Unanielewa sasa? Sasa wewe kaa na Mungu sasa. Unaelewa kabisa? Wapi?
Bethel Worship Center.
Sasa hakikisha wewe unaenda kila siku. Acha kutingisha tingisha. Hakikisha unaenda, kesho unaenda, kesho unaenda. Alafu nenda ukaa na hiyo kufundisha.
Amen.
Usiharibu future.
22.
Usiharibu future. Sawa? Nikwambie kile kitu kinataka kuchoka. Usiharibu future sasa. Maanake hata Mungu anasema kile kitendeka Mungu atafanya. Sasa kitendeka utaona. Utafanya kuishi.
Ati?
Ukipata mimba utafanya kuishi.
Huwa anasema nikipata.
Ukipata tu. Sio sawa. Sasa nikwambia acha kwa sababu siko njia hiyo.
Sawa.
Njia.
Sawa.
Kigeuka hauta.
Sawa.
Ukipata itakuletea tatizo. Hicho kitu Sasa nikuonya hebu kae naye.
Sawa.
Kisha mtoto mzuri. Dunia tu. Ndio kumfupisha. Mtoto mzuri.
Sawa.
Kikaa ukae vizuri. Ajishughulishe na Ataolewa
Amin.
wale ambao wakufa akikaa dunia atapata ujauzito before the end ya mwaka ujao, mwezi wa nne atajaribu kuoa mwaka ujao, mwezi wa nne, na italeta matatizo kwa tumbo yake. Huo ndio utakuwa mwisho wa kuharibu kizazi. Yes, ameibadilisha. Mimi ushaikutana
Nishai kuja mara moja lakini ilikuwa 2022.
tukaongea na ulikuja kwa ibada tu kaenda na
Ah ah. Eh. Mm. Ha, bado.
na sisi tunaona roho Mungu amejua kwamba yeye alikuwa amejua sasa nikipata nitamuoa, maanisha kwamba hiyo ndio life.
Mm.
Umenielewa? Sasa kwa sababu Mungu amekusamehe na Mungu hataki ufanye hivyo, ndio maana Roho Mtakatifu anakuonya usiende.
Mm.
Ukirudi kwa hivyo itaenda itatendeka. Sasa utamuoa itaharibu kizazi chako. Hiyo ndio imeharibu future. Na wewe bado ni mtoto mzuri. Mungu akitaka uolewe na harusi nzuri, ufurahishe nyanya yako kule kijana. Umezaliwa jina lake.
Mm.
Simama mpenda. Sasa jamani, si Mungu apewe utukufu kwa yote.